Kuwashukuru kuhusu tukio langu hili, nawashukuru sana, na niwape brief nini kilitokea kwangu. Kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa zangu home, na siku hiyo sikutaka kutoka. Nimekaa zangu, nikapigiwa simu na mtu mmoja akaniambia anahitaji kitabu. Akaniambia anatoka Dar. Nikamwambia sikiliza, hapo Dar es Salaam kuna vitabu, nendeni pale Kinondoni pale mtaa wa Ufipa karibu na ofisi za Chadema kuna duka pale, hivyo vitabu utavipata. Akaambia kwa sababu nakuja Mbeya, nilikuwa nahitaji kitabu nichukulie huko Mbeya, ikiwezekana kama nitapata kibali nionane na wewe, nipige hata picha na wewe, kitabu hata unisainie kiwe na saini yako. Unajitoa sana kwa ajili ya hili taifa, unatusemea watu wengi, umeona. Ni kweli huwezi kuwajua watu wote, lakini kuna watu, baadhi ya watu lazima tupongeze kazi zako, umeona. Tukuone hata ana kwa ana, nikuone hata kwa ana kwa ana nitafurahi.
Yes.
Nikamwambia basi hamna shida. Na nasema hamna shida kwa sababu kuna watu wa namna hiyo, ni kweli wananipigia simu, wengine ni watumishi wa umma na wananiambia kabisa, bana, mimi ni mtumishi wa umma, umeona, nahitaji hata nikuone, pamoja na kwamba nahitaji kitabu, lakini nahitaji nikuone angalau nitafurahi, kwa sababu najitoa sana kwa hili taifa. Kwa hiyo nakutana na hao watu, lakini kwa tahadhari. Mtu ambaye mimi simjui nakutana naye kwa tahadhari, hata angekuwa mwanaharakati mwenzangu, kama sijawahi kukutana naye hapo awali, lazima nikutane naye kwa tahadhari. Na ndicho nilichokifanya. Huwa nafanyaga hivyo. Kwa hiyo nikasema nikamwambia basi hamna shida. Ni kweli akanitafuta kesho yake. Akanambia, kaka, sasa niko maeneo ya Teku hapa Mbeya, hapa chuo cha Teku. Kwa hiyo unaweza kuja uniletee hicho kitabu? Nikamwambia nilikuwa sijisikii kutoka nyumbani, sababu kwanza hali ya hewa kulikuwa kuna mvua na nini. Umeona? Nikamwambia nilikuwa nafikiria nimtume mtu wa bodaboda akuletee. Umeona? Akasema kaka, kweli mimi nataka nikuone na nini. Sasa sisi ni wafuasi wako, ni followers wako, tunapenda unavyotutetea. Alafu tena nikamwambia basi hamna shida. Kama ni hivyo nipe masaa mawili hivi. Lakini sitakuja Teku, tukutane Kabwe baada ya masaa mawili. Akasema sawa, hamna shida. Sasa mimi nikaona nikiingia kuoga nitachelewa kwa sababu hajafika. Umeona? Na nitengeneze miundombinu kwanza ya kiusalama. Na kwa nini nilikuwa namvutia Kabwe? Eneo la Kabwe kwa watu waliofika Mbeya ni sehemu ambayo ina watu wengi, yani na watu wameshonana hivi. Kwa vyovyote tukio lolote likiwa linatokea baya, aidha pakiwaka moto, pakinuka, ni rahisi kupata msaada na ni rahisi hata watu kurekodi na simu kufanya nini, kwamba kuna tukio linatokea hili na hili. Umeona? Na kwa wasiojulikana wenye akili, eneo kama hilo hawezi kufanya huo uhalifu wa namna hiyo kumteka mtu ambaye analeta ubishi, kwa sababu anajua hili litajulikana na litaharibu kazi yake. Na ndo zinakuaga target zangu hizo. Huwa wengi nakutana nao sehemu zenye watu wengi. Ndio nilivyofanyaga watu ambao sijawahi kutana nao. Kwa hiyo nikaona nitachelewa, nikaondoka zangu tu, nilikuwa nimevaa traki, nikatoka nikavaa viatu, nikavaa kama kawaida ninavyoendaga public waga na kuaga na muonekano wa kutokutambulika. Lazima nivae kofia na barakoa. Kavaa zangu kofia na barakoa nikaondoka. Nilipofika Kabwe pale kabla, sababu mimi nimwambia baada ya masaa mawili, lakini mimi nilikuwa nimeshafika pale ndani ya nusu saa. Nikawatafuta vijana wangu wawili. Mmoja nikasema wewe simama kwenye hichi kigorofa. Ikitokea huyu mtu unayekutana naye ukishaona kama kuna dalili za kuanza kushikana mashati mwilini, basi wewe jukumu lako ni la kurekodi video na kuweka kwenye social media. Lakini ukishaona ni mazungumzo ya kawaida na nini yakaisha ya nini na nini, achana nao. Akasema hamna shida. Yeye alikuwa juu kidogo kwenye vigorofa vya maduka. Halafu mwingine nikamshtua kwa sababu ana duka la nguo pale pale. Nikamwambia wewe yuko wapi? Akasema niko dukani hapa. Nikamwambia sogea. Akasogea. Nikamwambia bana sikiliza. Si unajua watu ambao wanaombaga kuonana na mimi ambao sijawahi kuonana nao? Akasema yes. Na mara nyingi nakuaga na huyo bwana. Nikamwambia sikiliza, kuna mtu amenipigia simu anahitaji kitabu, lakini akasema anahitaji kuniona angalau, angefurahi angeniona live na nimsainie kitabu. Umeona? Sasa lazima nichukue tahadhari kama unavyojuaga siku zote. Akasema hamna shida. Nikamwambia sasa wewe kaa hapa area, tukaa wote, tukae wote, lakini tukae maeneo tofauti. Umeona? Nikampigia huyo mtu nikamwambia umeshafika?
Ndio.
Akasema mimi nimefika. Nikamwambia sawa, mimi sijafika. Mimi nilikuwa nimeshafika. Nikamwambia mimi sijafika, ila niko maeneo ya Mafiati. Nitafika hapo ndani ya dakika 10. Ila sasa unaweza kusogea kwenye meza wanaouzia magazeti. Nikukute hapo kwa sababu hapa na watu wengi. Ukikaa sehemu ya magazeti hapo ni rahisi mimi kukukuta. Akaambia hamna shida. Na mimi nikawa niko kwenye ile meza ya magazeti, nikaenda kukaa pembeni, kuna mama wanauzauza mboga, si vitu gani, matunda na nini. Nikakaa na wale wakina mama pale pembeni kabisa. Basi baadaye kuna watu nikawa naona meza ya magazeti pale kama watu 4 hivi, 5, 6 hivi. Nikasema ni nani kati ya wale? Nikawa najaribu kupiga simu. Lakini katika upigaji wangu wa simu sikuiweka sikioni ili niweze kufanya upelelezi vizuri. Lakini nikashindwa kujua ni nani, kwa sababu watu wawili kati ya wale watu 6, wawili walikuwa wameshika simu wanaziangalia hivi, wanaziangalia yani kana kwamba anachati au kuna hivyo. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa kati ya wale wawili ni yupi, kwa sababu simu ikawa haipokelewi. Nikapiga kama mara 4 haikupokelewa. Nikamshtua yule mtu wa rafiki yangu yule anauza nguo, nikamwambia sikiliza, hawa watu bana wanaweza kuwa sio salama, kwa sababu mpaka hapo mtu hajapokea simu mara 4 na aliniambia amefika hapa, wanaweza kuwa sio salama, lakini hawa sio wa kuwakimbia, sababu ukiwakimbia eneo hili lenye watu ukaenda huko sehemu ambako hakuna watu, unaweza kuwarahisishia kazi yao. Ni bora kukabiliana nao hapa hapa mbele ya watu. Kama chochote kitokea ni rahisi sana kuamudu hapa mbele ya watu kuliko eneo lingine lolote. Umeona? Lakini nikamwambia wewe endelea kukaa, nitakupa signal kama chochote kitatokea. Muda sio mrefu nikawa naona simu inaita ya huyo mtu. Sasa nikawa naangalia kwenye pale magazeti, naye nikaweka simu sikioni. Nikamuona bwana mmoja kavaa jeans na koti ya jeans na t-shirt, kaweka simu. Nikamwambia sasa kama ndo yule, mbona muda wote nilikuwa napiga simu yuko pale anaiangalia tu simu apokei? Yaani kimoyomoyo sasa hapo. Nikaamua kuipokea. Nilivyoipokea mimi namuona, alafu mimi siweki sikioni. Yeye amepokea simu, yaani mimi nilivyopokea, yeye anajaribu kulanda hilo eneo, anaangalia huku na huku akiamini ataniona. Kumbe mimi sehemu niliyokuwa nimekaa hawezi kuniona. Na mimi nikapokea ile simu, lakini sikuiweka sikioni, nikaweka loudspeaker. Alafu nikawa nazungumza naye nikiwa namwangalia, yeye hanioni mimi. Umeona? Kaza roho vipi? Nikamwambia mimi nimekupigia simu mara 4 hujapokea. Mpaka nikataka kuondoka. Umeona? Akasema wewe nienda kutafuta vocha. Sasa kitu cha kwanza pale pale nikasense. Yule namuona muda wote amesimama pale kwenye magazeti, muda gani ameondoka kwenda kutafuta vocha? Nikagundua usio. Sasa nikamhoji nikasema, wewe ulienda kutafuta vocha ya nini wakati naye kupigia simu ni mimi? Unaenda kutafuta vocha kunipigia wakati mlengo unayetaka umnunue vocha mpigia na kupigia?
Hata uongo ameshinda.
Kaka Kasole sina nini? Nikamwambia haya. Mbona tu kwenye magazeti, niko kwenye magazeti hapa sikuoni. Nikamwambia mimi nimesha kuona. Nakuja sasa hivi. Basi nikatoka, nikambonyeza yule jamaa yule wa nguo, nikamwambia nitakupa signal, nikiona kama kuna ishara yote mbaya nitakupa signal usogee. Basi nikatokea nyuma ya yule bwana. Nikamshika bega, akaka vipi? Ah, safi bwana, vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia kitabu chako hiki hapa. Ah, shukrani sana Mdude. Ah, nimekitafuta sana, nasomaga tu vipande kwenye social media na nini, nikaona wacha tu nikipate ili nikisome kwa utulivu. Umeona? Naweza ukitoa kwenye bahasha. Nikamwambia kaka, yaani unanunua kondom unaanza kuniuliza matumizi ya kondom tena kwamba uichanie hapa hapa au ufanye nini? Umeona? Wewe utajua mwenyewe. Ukakifungulie huko nakoenda, ukakifungulia hapo utajua mwenyewe. Akasema sawa sawa kaka. Sasa akawa anazugazuga pale. Mara akaja mtu wa pili. Akasema tukione kitabu hiki bana, mwenyewe nakitafuta sana. Mara akaja watatu, wanne, nikaona hawa sio hawa. Umeona? Baadaye ndo anaanza kunichana. Oya mwana ya Mdude, nikamwambia vipi? Niambieni. Ah, sisi ni askari tumetoka makao makuu. Umeona? Kwa hiyo tumekuja sasa, we profile yako nchini kubwa sana, status yako ni kubwa. Tukaona hatuwezi kuja kwa kuvizia na mapingu pingu sio na manini. Tukaona kutafute kwa njia za kistaarabu kwa kukupigia simu kama tunahitaji kitabu, lakini tulikuwa tuna lengo letu tu tukukamate tukakufanyia mahojiano na nini. Nikaambia kwa hiyo hapa ndo mnaona mmeniheshimu. Yaani mnaona mmeniheshimu, mmenipigia simu kwamba mnahitaji kitabu na mimi nimeleta kitabu. Alafu mnaniambia masuala ya polisi kwamba nahitajika polisi, sio ni mtuhumiwa, nyinyi mmetoka makao makuu.
Kaka, ni kweli ndio hivyo, unajua sasa tumekuja tu kistaarabu kaka. Sisi sio kama wale wengine walikuwa nakutesa na nini, hata zama zimebadilika. Na nikamwambia I know, msiniambie kwamba eti zama zimebadilika. Nimeona watu kibao wanapotea kwenye hizi zama ambazo zimebadilika, kwamba alikamatwa na polisi mwisho wa siku amepotea. Huwezi kunitoa nyumbani kwamba unahitaji kitabu. Mimi nikaambia sikilizeni. Wananiambia kwamba unajua profile yako nchini ni kubwa, status yako ni kubwa, hatuwezi kuja kwa kuvizia. Na nikamwambia hata hivi mmenivizia, kwa sababu ukiniambia unataka kitabu alafu mwisho wa siku mimi nakuja kuletea kitabu na niambia wewe ni polisi, umenivizia. Nikamwambia sikilizeni kaka, mimi sio mpumbavu wa kiasi hicho. Kwanza lipieni kitabu mlichonipigia simu kwamba mnahitaji kitabu. Tofauti hapa najaza watu sasa hivi nitapiga kelele au nipige kelele. Mdudu usifanye hivyo bana. Mbona hata Mzee Mbowe tunaenda kumkamata Mzee Mbowe anatukaribisha hadi chai na nini. Tatizo wewe ni harakati muda wote kaka. Umeona? Sisi si wote wabaya kama wale waliokufanyia. Nikamwambia no. Hamwezi kuniambia vitu vya namna hiyo. Kwani wangapi kwenye hizi zama mnazosema zimebadilika wamepotea? Mbona watu kibao, na kila siku mimi napokea simu za watu, napokea message za watu wakilalamika ndugu zao wamepotea. Alafu mnataka kunilainisha kwa mafuta mazuri kwamba eti mnaniheshimu, mimi na status kubwa wakati bado mmenivizia. Nikamwambia lipieni kitabu. Tofauti na hapo najaza watu sasa hivi napiga kelele hapo. Wakasema kaka hilo tatizo hamna. Mmoja akatoa 20,000 akalipia kile kitabu. Mwenzake mmoja na yeye akasema mwenyewe nilikuwa nakihitaji sana, pamoja na kwamba tulikuwa tumekuja kukamata, lakini mwenyewe nilikuwa nakihitaji. Nikamwambia na wewe lipia. Akalipia 20,000 akanipa. Nikawa na 40,000. Nikawapa vitabu vyao viwili. Nikamwambia sikilizeni. Kuna mtu namuita kwanza hapa ili awe shahidi wa haya mambo yanayoendelea. Nikampa signal yule bwana asogee. Yule rafiki yangu akasogea pale. Nikamwambia anasikiliza. Hawa jamaa walisema wanahitaji kitabu, kumbe ni mapolisi. Wanasema wametoka makao makuu Dar es Salaam. Sasa kwanza wamelipia vitabu kwa sababu nimwambia hawezi kunisumbua kunitoa nyumbani kunileta hapa kwa issue ya vitabu, alafu ananiambia shida zao binafsi. Wamelipia vitabu hivi viwili. Shika hizi hela, shika na hivi vitabu viwili. Nilikuwa na vitabu balance kama vitabu vinne pia. Nilikuwa nimewapa viwili, vimebaki viwili. Nikamwambia shika. Alafu nikawahoji. Haya, mmetoka makao makuu? Eh. Polisi mmetoka makao makuu?
Dar es Salaam.
Eh. Nikaambia mimi siwajui. Mnanisikia? Nasikika?
Ndiyo, nauliza yani makao makuu Dar es Salaam.
Yes. Nikaambia mimi siwajui. Nikaambia mimi siwajui kwa sababu kwanza wamevaa kiraia na gari yenu ni ya kiraia. Walikuwa na Land Cruiser hard top. Umeona? Nikaambia mimi siwajui. Ah, kaka tuamini, kaka sio zama zile wale waliokutesa na nini.
Asa.
Kaka tuwezi kupoteza wewe. Yaani tukisema tukupoteze wewe kaka, kelele zitakazokuwa nchi hii sio kidogo. Yaani wananifariji kunilainisha kwa maneno haya ili tu nikubali niondoke kama kondoo. Nikamwambia no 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 kaka, hamwezi kwa staili hiyo, hapana. Haiwezekani. Mimi siwezi kuondoka kwa staili hiyo. Umeona? Nyie kama mmetoka huko Dar es Salaam kujiridhisha, nahitaji kuona askari wenyeji ninaowajua, ikiwezekana hata RCO kama wa ile eneo awepo hapo. Wakapeana signal na nini, wakawasiliana. Baadaye wale askari wenyeji wa Mbeya wakawa wameshafika pale, wanaotoka ofisini kwa RCO. Nikamwambia hapa nimeridhika, hawa nawajua vijana wanatoka ofisini kwa RCO. Nikamwambia wale vijana, nyie vijana, RCO alishindwa kunipigia simu, mimi ningeshindwa kuja? Na mnajua kabisa mimi siwaogopi. Na mnajua kabisa haijaisha miezi miwili mimi nilikuja ofisini kwenu nafuata simu zangu ambazo hamjanipa mpaka leo. Umeona? Sasa mimi naweza kuwakwepa nyie kitu gani ambacho nyie mnaweza kunishinda nyie? Na mnajua mjai kunishinda. Umeona? Na miaka 8 nagombana na nyie. Lini mshai kunishinda? Mpaka mimi niwakimbie au niwaogope? Mje kwa kunivizia kwa staili hii. Umeona? Kaambia bana ni mambo ya wakubwa kwa sababu kesi yenyewe iko Dar es Salaam. Yaani ndio maana ametoka watu wa makao makuu. Kaambia okay, sawa. Nikamwambia sasa sikiliza. Sababu mmeshatekeleza jambo moja la askari wenyeji kuwepo, mimi siondoke hapa bila kuwajulisha wakili wangu na baadhi ya ndugu zangu. Wakasema sawa. Sasa walikuwa wapole kwa sababu pale nilikuwa kila wakitaka kubisha naambia nitakusanya watu, nitapiga kelele na pale sipana watu. Naambia nitavua barakoa hapa na kofia ili watu wanijue, nipige kelele, watu nijaze watu hapa.
Ndiyo.
Nione kama mtaondokea wapi. Kwa sababu tutaanza kwa kujitetea. Umeona? Kaka usifike kote huko. Umeona? Mwenyekiti wako mwenyewe, mbona mwenyekiti ni mstaarabu kaka, tukienda kula tukaribishaga hadi chai, lakini wewe uko hivyo muda wote na nini? Sisi sio wale kama wale kaka waliokuteka, sio waliokufanyia mabaya. Sisi zama zimebadilika. Naambia no no no, mimi sikalili hivyo. Umeona? Kwa sababu bado watu wanapotea. Ingekuwa watu hawapotei ningekuwa na imani hiyo, lakini naona bado watu wanapotea. Kwani mara ngapi mimi nimeandika watu wamepotea? Hizi zama hizi ambazo mnasema zimebadilika. Umeona?
Sawa sawa.
Basi Sasa baada ya hapo wakasema sawa, mimi nikampigia simu wakili, nikamjulisha.
Ndiyo.
Nikampigia wakili wangu mmoja anaitwa Mwabukusi. Akasema kwa sababu niko kwenye session mkoa mwingine, kwa kuwa hii ni dharura, ngoja nampigia wakili mwingine afike hapo mara moja. Wanakupeleka wapi? Kwa sababu amekwambia tuma. Nikamwambia yes, wananiambia eti tuhuma zangu ni kuzua taharuki. Safari hii ilikuwa sio uchochezi wala nini, ilikuwa ni kuzua taharuki, kwamba maandiko yangu kwenye social media yanazua taharuki kwenye jamii. Akasema sawa, basi nampigia wakili anakuja. Nikamwambia hamna shida. Wanakupeleka wapi? Nikamwambia ofisini kwa RCO. Nikamwambia sawa. Nikamwambia nimempigia wakili. Sasa napigia baadhi ya ndugu zangu wawili. Wakasema sawa. Nikampigia Masonga, nikamjulisha. Nikamwambia wale askari wa kwa RCO si unawajua? Nikamwambia eh. Nikamwambia sasa wale kuna askari wengine wametoka Dar, wamekuja kunikamata. Nimeambia stoki bila wale askari wenyeji kuwepo. Kuna askari wamekuja kwa RCO. Unamfahamu fulani bin fulani? Eh, namjua huyo fulani. Nisipoonekana kituo chochote cha polisi, muanze na hao askari wa kwa RCO ambao wewe unawajua kwa majina. Umeona? Wewe unawajua kwa majina. Mwanze nao hawa watoe maelezo mimi napelekwa wapi. Akasema sawa. Na nikamjulisha na mtu mwingine. Sasa nilipomaliza kujulisha akasema basi tupe simu. Nikamwambia no, siwezi kuwapa simu. Ukatokea mvutano. Inabidi sasa yule rafiki yangu ambaye alikuwa kama shahidi awe kama anasuluhisha. Mimi nikawa nimeshachafuka nyongo kabisa. Nikamwambia kuna utaratibu wa kusizi mali. Yaani huwezi yani ukininyang'anya simu hapa, hiyo ni robbery bro. Umerobbery, umenyang'anya. Wewe ni jambazi kama majambazi wengine. Muisizi tujaze muda mlioichukua na nini, ni wakabidhi simu. Lakini huwezi kuchukua simu hapa, tunatoka hapa kwenda huko ofisini kwa RCO, na hii foleni ya jioni tutatumia risali moja, simu iko mikononi mwako. Kama utafanya kitu kingine hapa katikati kibaya alafu kaja kunituhumu, kwa sababu sisi note ina rekodi ule muda ambao simu inachukuliwa. Tunafanya nini? Nikamwambia hamna, siwezi. Nikamwambia sitoi simu. Nikamwambia yani kama mtaka kunichafua hapa, najaza watu. Yaani najaza watu sasa hivi hapa. Inabidi mmoja wao ndo alikuwa kama mstaarabu ambaye kama alikuwa in charge, huyo aliyetoka Dar es Salaam. Akamwambia wenzake tulieni, mwacheni hiyo simu. Umeona? Msimguse baki. Mdude wewe baki na hiyo simu wala hamna shida. Nikamwambia hamna shida. Nikachukua simu yangu nikaweka mfukoni. Umeona? Tukatoka nikamchukua yule shahidi. Nikamwambia wewe, yule rafiki yangu, nikamwambia utakuwa kama shahidi, twende. Tukaondoka, tukaingia kwenye gari yao hiyo, Land Cruiser hadi top. Ina namba za kiraia. Na ni gari mpya tu. Nikamwambia serikali, hatuna madarasa. Watoto wanakufa huku wanavuka mto kwa sababu huo mto hauna daraja. Watoto wanakufa wanaenda shule. Umenunua Land Cruiser hardtop new model mpya karibia milioni 200 300 inauzwa, ambayo hiyo hela ingeweza kujenga hata daraja, ingeweza kujenga madarasa yasiyopungua 10. Nchi hii tunachezeana sana. Unanunua Land Cruiser, unajaza mafuta, mkamtafute Mdude huko mharasi. Ase, nchi na kera sana. Tukatoka tukafika mpaka sana nini, kuwa amani kaka, status yako ni kubwa nchi hii bro. Umeona? Ukipotea tu yani nchi nzima kutakuwa na tatizo kaka. Ndio maana sisi tumekuwa wastaarabu wa nini, kwa kuwa na amani brother. Umeona? Niambia hamna shida. Tumefika ofisini kwa RCO. Nafika pale nikamkuta RCO. Nikamuuliza RCO, RCO ulishindwa kunipigia simu? Kuniita, na unajua kabisa mimi nisingeshindwa kuja. Umeona? Kwa sababu mimi huwa siwaogope na sina historia ya kuwaogopa na unalijua hilo. Akasema mdogo wangu, hilo tulijadiliana. Hii kesi haipo kwetu, iko kwa makao makuu, na hawa ndio maana umeona wametoka huko makao makuu. Umeona? Lakini hofu ikawa kwamba tukikuita kwa simu, ndio mimi ningeweza kupigia simu nikakuita hapa, lakini wakatoa ushauri hawa waliotoka Dar huko kwamba unaweza kumuita kwenye simu kwamba aje alipoti hapa polisi, akatweet na akaja na wakili. Nikamwambia sasa mlikuwa na ajenda gani asili ambayo mlitaka mimi nisitweet kuwajulisha watu naitwa na polisi na nisije na wakili? Mlitaka kuniua? Wakawa wanacheka kwa utani na nini, hamna bwana na nini. Nikamwambia sawa. Haya, tuendelee na procedure zingine. Kwa sababu procedure ya kwanza tumeshakwambia tuhuma zako ni kuzua taharuki. Procedure inayofuata ni kusizi simu yako. Mida kama saa 12 jioni. Kukawa wanaendelea na taratibu za kusizi simu. Sasa wakati huo kelele zimeshaanza na naanza kuona wao wanalalamika sema, watu wanaandika mpaka vitu vya uongo huko. Ila kaka kuna wafuasi wengi sana. Dakika 0 huku kelele zimekuwa nyingi sana. Umeona?
Wengine wanaitisha space huko, wengine huku Clubhouse, wengine huku Twitter, mpaka vitu vya uongo. Umeona? Basi wamaliza kusizi simu, na bahati nzuri wakili akawa amefika pale. Sasa mimi nikaambia, mmenituhumu kwamba nazua taharuki kwenye jamii, maandiko yangu yanazua taharuki kwenye jamii. Nikaambia sasa mimi naandika vitu vingi, nataka niwaambie mimi ni speaker, ni sauti ya watu, nawasemea watu wasiokuwa na sauti kwenye taifa hili. Kwa jambo lolote linapotokea, haijalishi kwamba aliyelifanya ni rais, ni waziri, ni polisi, lazima niliseme kuwakilisha wale watu, na naandika vitu vingi. Sasa nahitaji kujua hiyo maandiko ni maandiko yote au kuna baadhi ya maandiko ambayo mnasema hayo ndio yanazua taharuki? Akasema ni baadhi ya maandiko. Akasema sawa. Nikamwambia basi tuhojiane na hayo, mniulize, mwe mnanionyesha hayo maandiko. Basi wakawa wamekaa timu ile ya watu wale walitoka Dar es Salaam walikuwa kama watano, RCO na yeye alikuwa RCO na askari wake kama wawili, na kila mtu akawa na biki na karatasi, wananifanyia mahojiano, wao wanaandika. Wakawa wamenipa kiti, umeona, na wakili wangu yupo, umeona, na watu wengine walikuwa wamezuiliwa, walikuwa nje pale. Nikamwambia ehe, tuanze. Wakasema tunaanza na hili. Jambo gani wananionyesha? Wananionyesha jambo tweet moja ambayo nilikuwa na watuhumu baadhi ya viongozi kwamba wanahujumu mpango wa kampuni inayotaka kuleta satellite itakayotoa huduma ya internet yenye kasi na kwa bei nafuu. Umeona kwamba bana, hii imezua taharuki sana kwa sababu kuna viongozi hapo umewatuhumu. Mmoja ni bao la mkono, mwambie amekula rushwa ila ahujumu mpango huu, sijui amelipwa na Voda, sijui na nini na vitu gani na nini. Kwa hiyo imezua taharuki kubwa sana kwenye jamii. Nikamwambia sikilizeni, na kwa sababu mmeniuliza, maana yake mnahitaji ufafanuzi, na nataka niwape sasa ufafanuzi. Na mimi nashukuru kwa kuwa mmekuwa wasikilizaji, tofauti na askari wengine huwa wanajifanyaga wanajua kila kitu, ila kwa sababu nyie mmeuliza na mnahitaji ufafanuzi wa hili jambo, sasa nataka niwape ufafanuzi na muwe wasikilizaji, na huu usikilizaji wa hili jambo langu hii na wafafanulia, lakini pia natoa elimu ambayo inaweza kuwasaidia hata wakati mwingine. Nikamwambia kitu cha kwanza ambacho mnapaswa kujua kwamba harakati ni kama sanaa. Harakati ni kama sanaa. Kwa kama harakati ni kama sanaa, mimi katika harakati zangu huwa nazingatia vitu viwili vya msingi. Ni kwenye mkutano wa hadhara, iwe ni maclub house au space, ujumbe wote ule ambao nataka kuusema au kuandika, lazima uwe ni ujumbe ambao unaibeba jamii au unaitetea jamii na unafika kwa walengwa, yani unafika kwa wale ambao unawakusudia kwamba ule ujumbe wafikie. Hilo ni la kwanza nalifanya. Jambo la pili ni kwamba kwenye huo ujumbe wangu huwa naangalia kitu cha pili. Hicho cha kwanza ni kwamba lazima ujumbe ubebe maana ya jamii, uitetee jamii huo ujumbe, uiwakilishe jamii na ufike kwa walengwa hao ambao wanataka kuihujumu jamii. Jambo la pili ni kwamba huwa nachozingatia ni kwamba ujumbe wangu usivunje sheria. Kwa hiyo nazingatia hivyo vitu viwili. Ujumbe ufike kwa walengwa, uiwakilishe jamii na ufike kwa walengwa, na jambo la pili usivunje sheria za nchi. Nikawaambia kwenye hilo andiko kuanzia mwanzo wa hilo andiko mpaka mwisho kuna kiulizo. Sentensi inaanza, inadaiwa kwamba mzee wa bao la mkono na wenzake wamehongwa na Voda ili wahujumu mpango wa Starlink itakayoleta internet hapa kwa bei nafuu na yenye kasi. Umeona? Na hawa wajinga, hawa mbweha wanafanya mpango huu, wanafanya fursa hii iende kwenye mataifa mengine kweli. Nikaambia lazima mzingatie hivi vitu viwili. Sentensi imeanza na inadaiwa. Ukishasema inadaiwa, maana yake huna uhakika, na ndio maana umeanza na inadaiwa. Sentensi kuna kiulizo, maana yake hiki kiulizo kina support ile sentensi ya kwanza ya inadaiwa. Maana yake muhusika ajibu. Kuuliza nchi hii sio kosa la jinai. Mimi hapo nimeuliza kwamba inadaiwa wamehongwa.
Wao kama hawajahongwa walipaswa kuja hadharani kwamba sisi hatujahongwa, huu mpango unaendelea, au upande wa pili wao ndo wamekuwa. Naifahamu sheria ya cyber kwa sababu nimeshtakiwa nayo mara nyingi, naifahamu katiba, naifahamu CPA, umeona? Niambie, nionyesheni katika sheria zote, au kama mko nazo hapa wekeni hapo, mnionyeshe sehemu yoyote ambapo kuuliza ni kosa la jinai, kuuliza kwamba inadaiwa watu wamehongwa. Hivi kweli hawa watu wanaweza kuhongwa kuhujumu taifa hili? Yaani mimi kuuliza kwangu likawa kosa la jinai. Na nataka mnionyeshe kwamba kwa mujibu wa cyber kifungu hiki na hiki kweli hili swali ulilouliza ni kosa la jinai. Umeona? Nikamwambia rudieni kusoma, akaonyesha ile, wakarudia kusoma, nikamwambia jiridhisheni, tuko serious. Umeona? Tuko serious. Na nikamwambia yani hamna kesi ambayo mimi nitaifurahia mahakamani kama hii. Nikawa nawaambia pale mpaka wakawa wanacheka. Nikamwambia yani mkinipeleka mahakamani kesi kama hii, yani nitaifurahia sana. Kwa sababu yani watu watashangaa kwamba kumbe kuuliza nchi hii ni kosa la jinai. Nikamwambia sikiliza, mimi ni speaker bana, nimeshaambia na nyinyi mmekiri kwamba ni kweli wewe ni speaker, unawazungumzia watu na watu wengi, na unaweza kwa sababu wao wanasema unaweza ukapokea vitu vingine vinaweza kuwa vya kweli, vingine visiwe vya kweli. Nikamwambia ndio maana unaona hata kama kitu sina ukweli nacho, lazima niweke kiulizo au niweke inadaiwa au niweke tetesi, maana yake sina uhakika, alafu na kuiaddress mamlaka husika kwamba ifuatilie hili jambo. Nikasema kwa mfano, nyinyi wenyewe mmekubali kwamba mimi ni speaker na nazungumza kwa niaba ya watu wasiokuwa na sauti, wakasema yes. Mtu ananipigia simu, kawapa mfano, nikamwambia mtu ananipigia simu sasa hivi hapa kwamba kule Kyela ameona kuna majambazi wamevamia sheri na polisi hawajafika eneo la tukio. Ananipa taarifa mimi kwa sababu anajua mimi ni sauti ya watu, kana kwamba nikiandika hiyo taarifa kwenye social media zangu au nikisema popote, nyie polisi mnaweza kuchukua taarifa, mkaichukua hiyo taarifa mkaifanyia kazi. Nikamwambia kwa sababu nimeipewa na sijafika eneo la tukio pale Kyela, namna ya uandishi wa hiyo statement lazima niandike kwamba inadaiwa kwamba Kyela kule kuna sheri imevamiwa, umeona, na majambazi. Polisi wa eneo husika, hebu fikeni eneo la tukio mlifanyie kazi hii, au polisi fikeni eneo la tukio, au polisi ifanyieni taarifa hii kazi. Wakakaa wakatazamana, wakasema kama tumekuelewa vile. Nikaambia kama mnanielewa ni vizuri. Basi wakasema tunaomba excuse kidogo. Akatoka RCO na akatoka na yule bwana, inaonyesha ndo alikuwa in charge wa wale wenzake. Wakaenda nje wakajadiliana, wakatuacha na askari wengine pamoja na wakili wangu, tukawa tunapiga stori zingine. Wakaa huko nje karibia risali zima, sio walienda kupiga simu, si whatever, sijui. Baadaye wakarudi. Waliporudi wakaniambia wewe hujui tu, lakini mpaka tutakapoondoka hapa kuna vitu tutaondoka navyo vingi sana. Kuna shule unatupa hapa, kuna vitu kwa unatufundisha, ila wewe utaondoka bila bila, lakini sisi tutaondoka na kitu kwa sababu tunapata darasa sana. Anyway, bana wewe ni wananisifia sasa, wananipaka paka mafuta pale. Umeona? Na nini? Sasa bana, kwa haya maelezo kwa kweli umetoa maelezo mazuri sana, na sisi tulikuwa tunaandika hapa kwamba ulikuwa unauliza na ina question mark, ni kweli ina question mark hii statement, na mwanzoni kweli imeanza na inadaiwa, inaonyesha kwamba kweli hii inadaiwa, maana yake ndio maana mwishoni kawa na kiulizo. Sasa tunafanya hii sasa sisi hatuwezi kwenda nao mahakamani. Ni kweli kama ulivyosema kwamba unaweza kutushinda na nini, hatuwezi kwenda nao mahakamani. Lakini sasa sisi ni vyombo vya dola, tunataka tuwahoji hawa wanaochukua rushwa. Hasa hapa hujawa direct moja kwa moja ukasema mzee wa Baura mkono si nani. Nikamwambia mimi ndo namjua kwa majina hayo, anaitwa mzee wa Baura mkono. Umeona? Kama sasa ni nani? Nikamwambia sasa sisi hatutajuaje kama ni waziri au ni nani? Nikamwambia kama hamjui basi, kama mnamjua nendeni mkamwarrest mumhoji hizi tuhuma. Umeona? Lakini kama hamjui basi mimi namjua kwa hilo jina moja. Basi wakawa wanacheka na nini, wakasema haya bwana, umetushinda hilo, tuachane nalo, tuhamie kwenye jambo lingine. Jambo lingine wanalokuja nalo wananiambia bwana, sasa hili sijui kama utatuambia tena harakati ni sanaa, kwa sababu hili umewataja watu moja kwa moja. Nikamwambia watu gani? Akaambia umewataja mawaziri, makamishna wa magereza, si watumishi wa wizara, kwamba huwa wanahujumu mpango wa wanahujumu maelfu ya tani za vyakula za magereza na kufanya chakula magereza kiferi. Umeona? Kwa hiyo sasa hii na yenyewe imezua taharuki. Nikamwambia sikilizeni nyie. Nimewambia hapo mwanzo, mimi nazingatia vitu viwili. Ujumbe wangu iwakilishe jamii, Na ufike kwa walengwa. Jambo la pili, nisivunje sheria za nchi. Mambo ya taharuki haya mimi huwa siangalii, yani mimi siandiki ujumbe eti kuogopa kwamba yatazua taharuki au yatazua furaha au yatazua huzuni. Hilo mimi huwa sizingatii. Ninachozingatia lisivunje sheria, kwa sababu kwako linaweza kuwa kwenu polisi na watawala inaweza kuzua taharuki, lakini kuna wengine limezua huzuni, kuna wengine limezua furaha. Sasa hatuwezi kuwahukumu watu kwa mitazamo yao kwa sababu ya mtazamo walivyoangalia huo ujumbe. Nikamwambia vitu hatuwezi, ndio maana tuna sheria. Tunachoangalia ni sheria, tuangalie hili jambo limeleta furaha au huzuni au vitu gani. Umeona? Akaambia lakini hapo nikamwambia someni hiyo statement. Umeona? Nikamwambia someni, sema kwa sauti kwa sababu tuko wengi hapa na wenzenu wanaandika. Mmoja wenu anakuwa anasoma, alafu mimi nawapa maelezo. Umeona? Nawapa shule. Wakasema sawa. Mmoja akasoma kwamba kuna tetesi kwamba baadhi ya wanasiasa, baadhi ya makamishna wa magereza, baadhi ya watumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani kama wakiwemo mawaziri wanajinufaisha na maelfu ya tani za chakula za magereza na kufanya chakula magereza kisijitosheleze, kitu kinachopelekea serikali kutenga fedha zingine kwa ajili ya kununua chakula kwa magereza, kwamba magereza kwa mashamba walionayo nchi nzima hawakustahili kupewa fedha kutoka serikalini. Kwa hiyo naliomba bunge pamoja na mapungufu yake liunde kamati ikafanye tathmini, uchunguzi na tathmini ya mashamba yote na miradi mingine ya magereza ili kujiridhisha kwamba kwa miradi hii, kwa heka hizi walizonazo nchi nzima, kweli walistahili kupewa fedha za chakula na serikali au walistahili kujilisha na kutoa gawio kwa serikali. Sasa nikaambia kitu gani hamjaelewa hapa? Hoja imeanza na sentesi, na tetesi. Sentesi imeanza na tetesi. Maana tetesi sio habari rasmi, na ndio maana kuna tetesi. Na kwa sababu kuna tetesi, na ndio maana chini nimelitaka bunge liunde kamati ikafanye tathmini. Sasa kuna kosa gani hapa ambalo nyie hamjaelewa? Umeona? Wakasema umewatumu watu ni mafisadi, ni wezi, wanahujumu kwamba magereza wanajifanya wanakula milioni 15 kwa siku, kumbe kuna watu wenyewe wanakula. Nikamwambia ndio, hiyo sibadilisha hata kesho, hata mkitaka sasa hivi andikeni hiyo statement, ni andikeni hiyo charge tuende mahakamani. Ni wezi. Mimi nimekaa magereza ni mwaka mmoja na nusu. Mimi kule magereza nilikuwa sichezi au sikwenda kulala, nilikuwa nafanya utafiti pia bro. Alafu mkae mkijua, nikamwambia wewe RCO unafahamu. Wewe umekuja mara ngapi gerezani? Wewe si ulinikuta mimi pale gerezani ndo msemaji wa wafungwa na mahabusu. Nikamwambia mimi nimekaa gerezani, nilikuwa najua mahabusu tunakula kiasi gani kwa siku. Asubuhi kuna kucha naenda pale jikoni. Najua leo lock up, naenda pale lock up, nasoma lock up, wafungwa wako wangapi na mahabusu? Kama wako 1300 wanakula leo watakula kiasi gani? Wanakula kilo 700, kilo 600 za unga, kilo 100 za maharage. Umeona? Haya, leo lock up nchi nzima ikoje? Lock up nchi nzima inasomeka kuna wafungwa na mahabusu kwa ujumla wako 30,000. Wanakula kiasi gani kwa siku? Wanakula tani mbili. Tani mbili, magereza wana mashamba kiasi gani nchi nzima? Wana mashamba yanayozalisha chakula ekari 30,000. Eka moja inazalisha kiasi gani? Inazalisha tani mbili za chakula. Hizo tani ni kiasi gani? Ni tani 60,000. Tani 60,000 gawa kwa mbili kwa siku ni kiasi gani? Mara kibao. Wewe si nishai kusema hata ukiwa pale. Nikamwambia ndio. Nikamwambia amekuja kamishna magereza pale gerezani, nimemhoji kuhusu afya. Amekuja kamishna na wabunge wa kamati ya afya pale. Na mimi kwa sababu nilikuwa msemaji wa wafungwa na mahabusu, nikaihoji ile kamati ya bunge ya afya pamoja na kamishna magereza kwamba inakuwaje mmeshindwa kuwakatia mahabusu na wafungwa bima ili waweze kupata matibabu, kwa sababu mimi niko hapa gerezani namaliza mwaka, naona wale mahabusu na wafungwa wenye magonjwa makubwa yenye gharama, kwa mfano visukari, kisukari sijui nini na magonjwa yanayohitaji operation hawatibiwi kwa sababu magereza wanadaiwa kule hospitalini, wanakuwa wanadaiwa fedha nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine wanahitaji walipe kwanza fedha ili hao watu wafungwa wapya au wengine wagonjwa wapya watibiwe. Nikawa nawaambia na namhoji kamishna wale wabunge kwamba mmeshindwa kutafuta hata mashirika, mmeshindwa kutafuta hata wafadhili wakatia hawa watu bima ambayo inaweza kuwasaidia wakapata matibabu yanayostahili. Umeona?
Majibu yake kamishina wa magereza Tanzania ambaye sasa hivi Samia alimuondoa, sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa wapi sijui Mara huko, akaniambia kwamba Mdude, swala lililopo ni kwamba sasa hivi Rais Magufuli aliagiza kwamba magereza tujitegemee. Haiwezekani tuna mashamba nchi nzima yametapakaa kila mkoa, tuna viwanda, mna miradi mingine mikubwa, alafu bado serikali ifanyeje? Itoe fedha za kuwalisha. Kwa hiyo sasa hivi huu ni mwaka wa tatu tunajitegemea. Umeona, tunajitegemea, hatupei hata senti 10 na serikali. Tunajitegemea, tunajilisha wenyewe kupitia mashamba yetu, kupitia biashara zetu, kupitia miradi yetu, kupitia viwanda vyetu. Umeona? Na sio tu kwamba tunajitegemea, lakini pia tuna balance mpaka tunatoa gawio serikalini. Nikaambia aliyeniambia hayo maneno ni kamishina akinijibu swali ambalo mimi nilimuuliza kwa niaba ya wafungwa na mahabusu, alafu leo nasikia kwamba serikali inatoa milioni 15 ya chakula kila siku kuwalisha wafungwa. Kwa nini sihoji? Kwa sababu nikihoji hii kitu, kwa mfano kama kweli bunge likachukua hatua likaenda kujiridhisha, likafanya tathmini, likagundua kweli hawa watu wangeziokoa milioni 15 kwa siku, zingenunua buti ngapi za polisi? Kwani nyinyi mna polisi wangapi? Nyinyi hapa mna vyeo, wapo askari wangapi huko chini hawana buti, zimeisha? Askari wangapi hawana hata uniform zimepauka, wanapea moja hiyo wanakauka ni kuvaa. Hizo zingesaidia watu wangapi? Licha ya hiyo, kama sio polisi tungeenda kujenga darasa. Hii singejenga hata darasa la milioni 15. Hawa watu wanakula milioni 15 kwa siku, si darasa moja kila siku. Ni madarasa mangapi kwa mwezi? Ni madarasa mangapi kwa mwaka? Acheni bana, hii pesa sio mali ya serikali. Nikamwambia pesa ni ya umma, na mimi ni msemaji wa umma, lazima nihoji. Lazima nihoji matumizi ya hii fedha, lazima nishtuke. Sehemu ambayo mimi nimekaa mwaka mmoja na nusu, najua magereza walikuwa wanajitegemea, alafu leo naambiwa serikali inatoa milioni 15 kwa siku kuwalisha. Lazima nihoji kwa sababu ni pesa ya umma na mimi ni msemaji wa umma. Acheni mambo yenu haya. Hasi baada ya kuwaambia hivyo, wakasema da kaka, kwa kweli umetupa darasa kubwa sana. Yaani hapa sio wewe sio mtuhumiwa, yaani sasa umegeuka kuwa lecture, unatupa lecture. Vitu vingi umetufumbua macho. Tulikuwa sasa hatujui, kwa mfano kama hivyo kwamba kumbe wa jamaa walifikia level wanajitegemea, wanajirisha kupitia mashamba yao na nini, na sasa hivi serikali inatoa fedha. Yote haya tulikuwa hatujui. Sasa unaona uzuri wa hii mijadala, lakini sasa watu wako huko mitandaoni wanapotosha kwamba tuko kutesa, si kufanya nini, kumbe wewe unatupa lecture, wananisifia pa. Hata mitandaoni wafuasi wako wanapotosha bana, kumbe wanatupa lecture nzuri sana. Aisee, kwa kweli tumekuelewa sana. Wakatoka tena. Hiyo ikawa inaelekea kama saa 5 usiku hivi. Wakatoka tena wale wawili, wakaenda huko wakakaa, wakajadiliana, wakarudi. Walivyorudi wakaniuliza kwamba sasa sisi tumekuelewa hiyo hoja yako, tunataka utupe information ni nani amekupa hizo data kuhusu magereza na namna anavyohujumu chakula na vitu vingine. Nikamhoji RCO, nikamuuliza RCO, wewe si ni mpelelezi? Akasema ndio. Hivi kweli kuna mtu anaweza kuja akakuuliza akasema, RCO, naomba uniambie nani anakupa data za upelelezi wakati ni mpelelezi mwenyewe? Akasema hapana. Nikamwambia mimi nimekaa gerezani mwaka mmoja na nusu. Umeona? Mle gerezani mimi nilikuwa sikai. Kazi yangu ilikuwa ni kusoma vitabu, kufanya utafiti kwa wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo data nazijua, wala sihitaji kupewa. Nimeshakwambia RCO, nyie polisi na magereza, nina nyie mapungufu yenu, udhaifu wenu, ujinga wenu na sehemu mnazopatia. Kwa hiyo mimi nyie sihitaji mtu anipe data kuhusu nyie. Basi baada ya pale tena wakatoka wakakaa huko wakajadiliana, walivyorudi wakaambia, kaka, tunakushukuru kwa lecture nzuri, kwa mafundisho mazuri, kwa kweli umetupa elimu nzuri sana, kuna vitu vingi kwa kweli tumejifunza kupitia wewe. Unaweza kwenda. Afande nani? Mrudisheni tu simu yake. Umeona? Unaweza kwenda, tunakushukuru, tusamee kwa yale yote yaliyotokea na nini, usumbufu wote na kupotezea muda, lakini tumepata vitu vingi kutoka kwako. Umeona? Kaambia hamna shida. Wakati mwingine mwingine mtu wa tatu akasema bana, mwenye nahitaji kitabu chako. Nikamwambia hamna shida, nikamuuzia mwingine pale pale kitabu, askari miongoni mwa wale askari waliotoka Dar. Basi tukawa tunatoka na yule wakili wangu, tunaachana nao, wamenirudishia simu yangu. Umeona? Bila mashtaka yoyote, nikawa naondoka zangu. Hasa najaribu kuwaza kwamba ni mimi yamenitokea haya, na kwa uzoefu wangu nikatumia akili, uwezo kukabiliana na hawa watu ili wasije wakanipoteza au wakanipeleka sehemu mbaya ambayo sikustahili.
Lakini najaribu kuwaza Watanzania wenzangu wengine wanaochukuliwa kimya kimya kwa staili hii. Naomba nitumie space hii kuwa alert watu, kuwapa tahadhari. Askari yoyote, mtu yoyote anayekuja akijitambulisha ni askari, hana uniform, hajakuonyesha kitambulisho, hajakuonyesha anapotokea, yuko amevaa kiraia, gari yake ya kiraia, piga ukunga, piga kelele, kataa kwenda kokote. Hakikisha ndugu wamekuja, hakikisha askari wenyeji wa hilo eneo wamefika, ndugu wafike, hata kama sio ndugu, jamaa wafike, mwenyekiti wa kijiji au mtendaji wa hilo eneo ajiridhishe kwamba wewe umeondoka na polisi, ili hata wakikupoteza tujue pa kuanzia. Nchi hii haiko salama kabisa. Pengine watu wanaweza kuona iko salama kwa sababu milango ya siasa imefunguliwa, lakini milango ya haki za binadamu bado imefungwa, na hakuna mtu anayepiga kelele kuhusu hii milango ya haki za binadamu. Bado watu wanafia kwenye vituo vya polisi, bado watu wanatekwa kwa kasi. Umeona? Naendelea kuwaasa watu Watanzania wote, hususan wanaharakati na watu wengine, kwamba hatuko salama. Hatuko salama. Kilichofunguliwa hapa ni milango ya kisiasa, na hiyo milango yenyewe ya kisiasa imefunguliwa upande mmoja wa kufanya mikutano ya hadhara, na bado milango mingine haijafunguliwa, ikiwemo ya katiba na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu huko ndo kuna msingi wa hizo siasa zenyewe. Lakini milango ya haki za binadamu bado imefungwa, na bado haki za binadamu haziheshimiwi. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa kwenye vituo vya polisi. Rais hachukui hatua zozote, yeye yuko bize kukusanya tozo na matumizi ya tozo, lakini hao wanaolipa hizo tozo wakiteswa, wakipotezwa, rais hajali chochote. Tukipiga kelele, rais anatutuliza kwa tume ambazo ni tume ziko kama mnara wa Babeli, hazijui zinaanzia wapi zinaishia wapi. Sasa mimi ni waase watu kwamba wahakikishe kuchukua tahadhari. Mimi nachukua tahadhari nyingi sana. Wahakikishe wachukue tahadhari wanapotembea barabarani, wanapokuwa kwenye shughuli zao, na wawe na utamaduni wa kuhakikisha kwamba mtu akifika akijitambulisha yeye ni askari, ahakikishe kwamba haendi kokote, ajiridhishe kwamba hao ni askari wana uniform, na hata kama wana uniform ahakikishe kwamba askari wenyeji wa hilo eneo wanakuwepo, na hata wakiwepo ni askari, na hata kama wanaondoka nayo mtendaji hao anajua hilo jambo. Lazima tulindane sisi wenyewe kwa wenyewe. Winnie Mandela alishawahi kumwambia mume wake Mandela, na mnakumbuka Winnie aliendelea kusimamia msimamo wake na kuna wakati alikuwa anaikosoa serikali ya mume wake Mandela.
Ndio.
Alishawahi kumwambia Mandela kwamba uhuru tuliopata sasa hivi, huu uhuru tuliopata hapa South Africa sasa hivi, huu mwaka 92 ni uhuru wa siasa. Tulikuwa tumekosa uhuru wa siasa na masuala ya uchumi. Sasa uhuru tuliopata sasa hivi ni wa siasa. Yaani kwamba sasa hivi tuna uhuru wa kufanya siasa hata kituo cha polisi tusifanywe chochote. Lakini bado kuna uhuru wa uchumi ambao hawa makaburu walipora ardhi ya wazazi zetu, walipora ardhi ya mababu zetu, baba zetu. Baba zetu hawana sehemu ya kulima kuzalisha chakula. Makaburu hawa ndio wanaolima hiyo ardhi na wanatuzia chakula wenyewe. Kwa hiyo mimi nasema kwamba na sisi uhuru labda ambao watu wanauona sasa hivi ni uhuru wa upande mmoja tu, kwamba ni uhuru wa kufanya siasa, kwamba sasa hivi sasa tunaweza kufanya hiyo mikutano ya siasa. Lakini upande wa pili bado milango ya haki za binadamu imefungwa, bado kuna kashia, kuna warakini. Lazima tuongeze nguvu. Pengine hawa watu wanataka kutusahaulisha na ajenda ya msingi kuhusu katiba. Mimi nataka niwaambie watu tutumie kila njia tuwezavyo, tutumie maarifa tulionayo, tutumie ushawishi wetu kwenye jamii kuwaelimisha watu, kuwasukuma watu, kutengeneze pressure group za kudai katiba mpya. Lakini tukisema tuendelee kuishi kwa huruma za rais, tuendelee kuishi kwa huruma za Samia, yani kana kwamba bana mama sasa hivi hataki matatizo mama, hapana usifanye mama, yani hatufanyi kwa sheria, tunafanya kwa sababu ya mama.
Hatuna utofauti na mtu anayeishi ukweni. Yaani hatuna utofauti na mtu anayeishi ukweni. Yaani tukitaka tuendelee kuishi chini ya huruma za Samia, hatuna tofauti na mtu anayeishi ukweni. Maana mtu anayeishi ukweni kuna wakati hata akiwa na tumbo la kuhala anaogopa kujamba akiamini mama mkwe atasikia. Tumeshamfanya Samia kwenye nchi hii ni mama mkwe, kana kwamba sisi wa Tanzania, sisi wananchi, sio haki yetu Tanzania. Yaani kama hatuna haki yoyote, ni kama tuko ukweni. Na Samia amekuwa kama mama mkwe. Kwa hiyo sisi tukimhoji Samia kwamba inawezekanaje hapa Kigoma hawa wanafunzi wakakosa madarasa, wakakosa madawati, wanakosa madaftari miaka 60, tunaonekana hatuna nidhamu. Kwa sababu tumemfanya ni mama mkwe. Hawana nidhamu, wanatukana. Wanataka tupige magoti. Mama, tunaomba madarasa, tunaomba nini? Huyu mtu ambaye sisi tumemwajiri, tunamlipa kodi, tunamlipa mshahara, tunatoa kodi, asimamie kodi zetu. Wanataka huyo mtu tugeuke sisi tuwe tunamuomba tukiwa hatuna barabara, tupige magoti. Tuna rais, tunaomba barabara, tunaomba tupige magoti. Kukiwa hakuna maji, tukihoji kwamba rais, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, ni maziwa ambayo tumebahatika kwanza hayana maji ya chumvi miaka 60. Kwa nini kuna shida ya maji? 70% ya nchi ya wananchi hawana maji safi na salama. Kwa nini tunaonekana hatuna nidhamu? Ile wanataka tupige magoti tuombe maji. Nataka niwasihi wa Tanzania tuendelee kudai katiba mpya kwa nguvu zozote zile tunazoweza, kwa ushawishi wetu, kwa kuleta pressure, kwa vyovyote tunavyoweza. Kwa kumalizia tu, nataka kuambia kwamba katiba haitaletwa kama mkate.
Ndio.
Na pia nataka kusema tusitegemee maridhiano pekee kwamba ataleta katiba. Maridhiano yaendelee, na sisi tunaoenda kudai katiba kwa njia zingine tuendelee. Uteuzi wa Kailima kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi umenishtua sana. Kwanza Kailima ni tisi, hilo la kwanza. Lakini hoja ya msingi, sijali utisi wake, hoja ya msingi ni kwamba tuko katikati ya maridhiano, kuna presha kubwa ya uchaguzi kuharibiwa 2020, na uliharibiwa kwa sababu kulikuwa hakuna tume huru ya uchaguzi. Watu wakafanya maamuzi wanaowafanya wao, wanasiasa wengi wakateuliwa baada ya kuchaguliwa na wananchi. Uteuzi ulifanyika wa nchi nzima, nafasi ambazo zilipaswa kuchaguliwa na wananchi wao wakazifanyia uteuzi. Sasa mjadala mkubwa ni kwamba 2025 haya mambo yasijirudie, na tunaona maridhiano yanaanza, lakini katikati ya maridhiano naona mtu anaenda kuteua mkurugenzi wa tume. Wa nini wakati hii tume iko kwenye maridhiano inajadiliwa huko kwamba tume huru ya uchaguzi tuiunde namna gani, iwe katika mazingira gani? Unateua huyu mkurugenzi wa tume ya uchaguzi akasimamie nini? Kuna uchaguzi gani wa dharura? Kuna nini cha dharura? Yaani kuna uharaka gani wa kuteua wakati tuko kwenye mjadala wa kuunda hicho chombo? Yaani tunajadili kuunda hicho chombo husika, wewe umeshateua kiongozi wa hicho chombo. Tafsiri yake ni nini? Mimi ni maoni yangu, tafsiri zangu, niliona Samia kashamteua Kailima kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Pengine aliona uzoefu wake 2015 alikuwa mkurugenzi, namna alivyomsulubisha mzee Lowassa, namna alivyochepua matokeo. Mimi nakumbuka nilikuwa Songwe, mkoa wa Songwe, Magufuli pale alipata kura 6,000, Lowassa alipata kura 32,000, lakini matokeo yaliyosomwa kwa Kailima yakaonyesha Lowassa ndo amepata kura 6,000, Magufuli 32,000. Pengine kwa uzoefu wake ule wa kuiba, kwa sababu ule uchaguzi 2015 uliibwa, uchaguzi 2020 uliporwa. Unajua kuna tofauti kati ya mwizi na jambazi. Jambazi,
Ndio.
mwizi anatumia akili kuiba, kwa sababu lengo la mwizi ni asionekane ameiba, yaani asionekane amefanya wizi. Kwa lazima katika kuiba kwake anajificha. Ndivyo ilivyokuwa serikali ya JK na ule uchaguzi wa 2015. Serikali ya JK ilikuwa haina majambazi, ilikuwa na wezi. Wezi wa EPA, wezi wa escrow na watu wengine. Walikuwa wakiiba, wakijulikana tu.
Kelele zikipigwa za wabunge wakati wa upinzani na nini, tayari jamani, wenye mali wamejua. Rais anawajibisha. Unasikia rais ameshawajibisha, amemtoa sui Anna Tibaijuka. Jamani mimi zilikuwa za mboga tu. Huyu nani kawajibika? Ndio tabia za wezi ziko hivyo. Yaani kwamba wakijulikana huwa wanawajibishana. Sasa jambazi yeye huwa hatumiagi akili, yeye anatumia nguvu na bunduki. Ndio maana kuna hiyo mwizi, ndio maana hata adhabu zao gerezani ziko tofauti mahakamani. Mwizi adhabu yake ni miaka 7, miaka 3 mpaka 7 gerezani. Kwa sababu yeye kaiba sana, naiba asionekane. Umeona? Lakini jambazi ni miaka 30 kwa sababu yeye anatumia nguvu. Sasa wakati ule Kailima alitumia wizi. Serikali ya JK ilikuwa ya wizi, lakini ilikuwa inawajibika. Umeona? Na hata kwenye uchaguzi walitumia wizi, pamoja na kwamba tulijua baadhi ya wizi kama hivyo kura za Tunduma na maeneo mengine, lakini kwa kiasi kikubwa wizi wao waliuficha ficha sana. Yeye Magufuli hakutaka kutumia muda huo. Yeye alikuwa anafanya uporaji wa mali ya umma, akapora na uchaguzi. Kwa sababu wakati wa Magufuli yeye alikuwa anaweza kupanga hela hizi ni za umma, akaambia peleka hizi kajenge uwanja kule uwanja wa Chato, hazijapitishwa na bunge, hazijapitishwa na nini. Umeona? Ukihoji unatekwa, unapigwa kule. Umeona? Sasa huo ni ujambazi. Na huo ujambazi kwa sababu ilikuwa huruka yake, akafanya ujambazi akapora mpaka huo uchaguzi. Sasa kwa sababu uchaguzi 2020 ulikuwa ni wa kijambazi, kwa ujambazi umewakosanisha na mataifa ya magharibi, wamekosa misaada, nchi ilikuwa inaelekea kubaya, nchi ilikuwa imebaki kama kisiwa. Sasa wanarudisha mahusiano na wao hawataki katiba mpya, lakini hela za wazungu wanataka. Wakaona hatuna namna nyingine ni kurudisha zama za wizi. Na kwa bahati mbaya wizi waliourudisha wa safari hii hauna uwajibikaji. Bora wakati wa JK ulikuwa na uwajibikaji. Sasa hivi iba na mama anamwambia we kwa urefu wa kamba yako wewe endelea tu, hamna shida. Sasa madhara yake, na mimi nilichokiona kwenye uteuzi wa Kailima ni kwamba anaandaliwa kuiba uchaguzi wa 2025. Na mimi niwaambie tuendelee na pressure zingine. Tukitaka kusema kwamba ati katiba ni kwa ajili manufaa ya wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Lakini mkisema mimi ni mwanasiasa kwa kiasi na ni mwanaharakati. Tukisema tuwaachie wanasiasa pekee kwenye huu mchakato kana kwamba katiba sisi haituhusu, mwisho wa siku tutakaoumia ni sisi. Umeona? Tutakaoumia ni baba zetu huko. Tutakapokuwa na mifumo mibovu kwenye uchaguzi, watakaopigwa mabomu, watakaoumizwa, watakaovunjwa miguu hapa, sio wanasiasa walioko huko juu, ni hawa watoto wa huko chini, mama zangu kule kijijini, bibi yangu huyu anayehangaika.